Breez Online TV, the world comes to you.
Hatua ya Mahakama Kuu nchini Afrika ya Kusini kuizuilia kuruka ndege ya Air Tanzania imeendelea kuzua mijadala kuhusu chanzo chake na nini ambacho kimepelekea ndege hiyo kuzuiwa kuruka kutoka nchini Afrika ya Kusini kuelekea Dar es Salaam. Mpaka sasa mahakama nchini Afrika ya Kusini haijatoa tamko lolote kuhusiana na hatua hiyo, licha ya kwamba ndege hiyo ilitakiwa kuruka kutoka nchini Afrika ya Kusini kwenda jijini Dar es Salaam. Lakini kwa mujibu wa balozi wa Tanzania nchini Afrika ya Kusini, ndege hiyo imezuiliwa kuruka kwa amri ya Mahakama Kuu ya mjini Johannesburg. Ripoti ya baadhi ya vyombo vya habari nchini Tanzania zinaashiria kuwa abiria waliokuwa ndani ya ndege hiyo ya Air Tanzania iliyozuiliwa kuondoka katika uwanja wa ndege wa Oliver Tambo mjini Johannesburg wametafutiwa usafiri mbadala katika mashirika mengine ya ndege. Na gazeti la Mwananchi limeripoti kuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la ndege Tanzania ATCL Ladislaus Matindi amesema kuwa kuna safari nyingi zitakazoathiriwa kutokana na kushikiliwa kwa ndege hiyo aina ya Airbus A220-300. Bwana Matindi ameliambia gazeti la Mwananchi kuwa abiria waliokuwa wamekata tiketi wataarifiwa iwapo kutakuwa na mabadiliko yoyote ama itakuwa kama ilivyokuwa imepangwa. Tayari shirika hilo limetoa taarifa rasmi kupitia mtandao wake wa Twitter na kuwaomba radhi wateja wake. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, shirika hilo limeripoti kwamba wapendwa wateja wetu, kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu, Air Tanzania inasikitika kwa taarifa kuwa kutakuwa na mabadiliko ya ratiba zake za ndege. Tunaomba radhi kwa usumbufu utakaojitokeza kwenye ratiba, mipango ya safari zenu. Kwa upande wa msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania ameliambia shirika la utangazaji la BBC wanasheria wa Tanzania wamewasili nchini Afrika Kusini kufuatilia swala hilo na kwamba wakikamilisha mchakato huo watatoa taarifa kamili. Taarifa iliyotolewa siku ya Ijumaa na katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Dr. Leonard Chamuriho imeeleza kuwa serikali kupitia ofisi ya mwanasheria mkuu inafuatilia kwa umakini swala hilo. Baadhi ya raia nchini Tanzania wamekuwa wakijadili kwa namna tofauti nini kimefanya mahakama ya Afrika Kusini kuizuilia ndege hiyo.
Kwa majina naitwa Sande Mramba, ni mkazi wa Sinza Mweri. Mimi kwa mawazo yangu nafikiria ili swala inabidi serikali yetu ikutane na wadau walioshikilia ndege ya shirika letu waweze kuridhiana jinsi gani wataweza kulipa ile pesa kuweza kunusuru, maana hali ikielekea hivi shirika la ATCL litazidi kupoteza wateja wake kutokana na huu mgogoro unaendelea sasa hivi kati ya shirika la ndege la Tanzania na hiyo kampuni ambayo iko South Africa. Ndio hasara inapatikana, maana shirika kama shirika la ATCL ile linapata hasara, maana katika wanabidi wa cancel safari ambazo zilikuwa zimeshapangwa. Hiyo inaathiri ndani na nje ya shirika. Tunapoongelea ndani na nje, haswa nje tunaongelea wateja wale walikuwa wamepanga safari zao za kwenda South Africa na wale ambao walikuwa wamepanga kurejea Tanzania kwa shughuli zao mbalimbali. Pia kwa ndani ya shirika, shirika linapoteza mapato kutokana na ndege yake kuwa imekamatwa ghafla na hakukuwa na mipango ya safari kuwa zimesimamishwa kwa ghafla kama ilivyotokea. Kwa hiyo shirika linaweza kuwa limeingiza hasara.
Mimi kwa jina naitwa Elfadhili Kamili. Kwa mtazamo wangu na mawazo yetu kuhusu swala la ndege yetu kukamatwa South Africa, nilikuwa nafikiri kwamba viongozi wetu wangejaribu kufuatilia kwa makini zaidi, kwa sababu pindi tunapokuwa na madeni yanayohusiana na ndege huwa kuanzia mwanzo walikuwa wanajua namna ambavyo mikataba ilivyofikiwa na nategemea ni kudaiwa kwa namna gani, isije ikawa kwamba serikali yetu kwa sasa hivi kupitia rais wetu mpendwa Rais John Joseph Pombe Magufuli tunafanya vizuri kwa kila sehemu, isije ikawa ndio vile vikwazo ambavyo vinaitwa uhujumu uchumi. Kwa hivyo kwa mtazamo wangu naona waziri wa usafirishaji na uchukuzi nadhani wanafuatilia jambo hilo kwa karibu zaidi.
Shirika la ndege la Tanzania linalomilikiwa na serikali lilizindua safari yake ya kwanza kwenda mjini Johannesburg, Afrika ya Kusini mwezi Juni mwaka huu, katika hatua ambayo lengo lake lilitajwa kuimarisha ushirikiano wa kibiashara kati ya nchi hizo mbili. Ushirikiano wa kibiashara kati ya Tanzania na Afrika ya Kusini ulifikiwa mwaka 2002 baada ya shirika la ndege la Afrika ya Kusini kununua hisa za shirika la ndege la Tanzania.
Lakini ushirikiano huo ulimalizika baada ya serikali ya Tanzania kununua hisa za shirika la ndege la Afrika Kusini ili kumiliki shirika hilo kwa 100%. Lakini ushirikiano huo ulimalizika baada ya shirika la Tanzania kununua hisa za shirika la ndege la Afrika ya Kusini ili kumiliki shirika hilo kwa 100%. Kwa mujibu wa shirika la habari la Global Travel Industry, miaka miwili baadaye shirika la ndege la Afrika Kusini liliwasilisha kesi mahakamani mjini Dar es Salaam katika jaribio la kutaka kulipwa deni lake la dola milioni 4.1 lililokuwa likidai ATCL. Hiyo ndio taarifa fupi ambayo niliyokuandalia mtazamaji wa Breez Online TV kupitia channel yetu, na ninakuahidi tutaendelea kufuatilia kila hatua kutaka kujua ya kwamba nini hasa chanzo cha ndege hiyo kushikiliwa. Ni imani yangu ya kwamba kila Mtanzania mwenye matumaini na mwenye imani kubwa na nchi yake ataendelea kuliombea shirika la ndege la Tanzania ATCL ili ndege hiyo iliyozuiliwa kule nchini Afrika Kusini iweze kuruhusiwa na kuendelea na safari zake kama kawaida. Mimi naitwa Isaac Mziwanda kupitia Breez Online TV. Kwenye ukurasa wa Instagram utanipata kwa jina la Iza Breeze. Asante na nikutakia ufuatiliaji mwema wa taarifa mbalimbali kutoka hapa hapa. Usiache kusubscribe, like na comment pia ili uendelee kuwa mdau mkubwa wa Breez Online TV.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.
Kwa majina naitwa Sande Mramba, ni mkazi wa Sinza Mweri. Mimi kwa mawazo yangu nafikiria ili swala inabidi serikali yetu ikutane na wadau walioshikilia ndege ya shirika letu waweze kuridhiana jinsi gani wataweza kulipa ile pesa kuweza kunusuru, maana hali ikielekea hivi shirika la ATCL litazidi kupoteza wateja wake kutokana na huu mgogoro unaendelea sasa hivi kati ya shirika la ndege la Tanzania na hiyo kampuni ambayo iko South Africa. Ndio hasara inapatikana, maana shirika kama shirika la ATCL ile linapata hasara, maana katika wanabidi wa cancel safari ambazo zilikuwa zimeshapangwa. Hiyo inaathiri ndani na nje ya shirika. Tunapoongelea ndani na nje, haswa nje tunaongelea wateja wale walikuwa wamepanga safari zao za kwenda South Africa na wale ambao walikuwa wamepanga kurejea Tanzania kwa shughuli zao mbalimbali. Pia kwa ndani ya shirika linapoteza mapato kutokana na ndege yake kuwa imekamatwa ghafla na hakukuwa na mipango ya safari kuwa zimesimamishwa kwa ghafla kama ilivyotokea. Kwa hiyo shirika linaweza kuwa limeingiza hasara.
Na mimi kwa jina naitwa Elfadhili Kamili. Kwa mtazamo wangu na mawazo yetu kuhusu swala la ndege yetu kukamatwa South Africa, nilikuwa nafikiri kwamba viongozi wetu wangejaribu kufuatilia kwa makini zaidi, kwa sababu pindi tunapokuwa na madeni yanayohusiana na ndege huwa kuanzia mwanzo walikuwa wanajua namna ambavyo mikataba ilivyofikiwa na nategemea ni kudaiwa kwa namna gani. Isije ikawa kwamba serikali yetu kwa sasa hivi kupitia rais wetu mpendwa Rais John Joseph Pombe Magufuli tunafanya vizuri kwa kila sehemu, isije ikawa ndio vile vikwazo ambavyo vinaitwa uhujumu uchumi. Kwa hivyo kwa mtazamo wangu naona waziri wa usafirishaji na uchukuzi nadhani wanafuatilia jambo hilo kwa karibu zaidi.
Shirika la ndege la Tanzania linalomilikiwa na serikali lilizindua safari yake ya kwanza kwenda mjini Johannesburg, Afrika ya Kusini mwezi Juni mwaka huu, katika hatua ambayo lengo lake lilitajwa kuimarisha ushirikiano wa kibiashara kati ya nchi hizo mbili. Ushirikiano wa kibiashara kati ya Tanzania na Afrika ya Kusini ulifikiwa mwaka 2002 baada ya shirika la ndege la Afrika ya Kusini kununua hisa za shirika la ndege la Tanzania. Lakini ushirikiano huo ulimalizika baada ya serikali ya Tanzania kununua hisa za shirika la ndege la Afrika Kusini ili kumiliki shirika hilo kwa 100%. Lakini ushirikiano huo ulimalizika baada ya shirika la Tanzania kununua hisa za shirika la ndege la Afrika ya Kusini ili kumiliki shirika hilo kwa 100%. Kwa mujibu wa shirika la habari la Global Travel Industry, miaka miwili baadaye shirika la ndege la Afrika Kusini liliwasilisha kesi mahakamani mjini Dar es Salaam katika jaribio la kutaka kulipwa deni lake la dola milioni 4.1 lililokuwa likidai ATCL.
Hiyo ndio taarifa fupi ambayo niliyokuandalia mtazamaji wa Breez Online TV kupitia channel yetu, na ninakuahidi tutaendelea kufuatilia kila hatua kutaka kujua ya kwamba nini hasa chanzo cha ndege hiyo kushikiliwa. Ni imani yangu ya kwamba kila Mtanzania mwenye matumaini na mwenye imani kubwa na nchi yake ataendelea kuliombea shirika la ndege la Tanzania ATCL ili ndege hiyo iliyozuiliwa kule nchini Afrika Kusini iweze kuruhusiwa na kuendelea na safari zake kama kawaida. Mimi naitwa Isaac Mziwanda kupitia Breez Online TV. Kwenye ukurasa wa Instagram utanipata kwa jina la Iza Breeze. Asante na nikutakia ufuatiliaji mwema wa taarifa mbalimbali kutoka hapa hapa. Usiache kusubscribe, like na comment pia ili uendelee kuwa mdau mkubwa wa Breez Online TV.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.